Kwa sababu unaona hapa wamesimama mbele ya nani? Mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Ina maana, angalia uhusiano. Hawa waliyafanya mapenzi ya yeye aliyeketi katika kiti cha enzi kwa kumtazama mwana kondoo, kwa kutazama ile sadaka ambaye Baba alitoa kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, wapendwa watazamaji wa PMP Gospel TV. Leo ningependa tuzungumzie muhuri wa Mungu. Je, mpendwa mtazamaji, je, unao muhuri wa Mungu? Ndio swali ambalo tunatakiwa tujiulize. Je, mimi na wewe tunao muhuri wa Mungu? Tukisoma katika Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Tunakuja kuona kabisa kwamba malaika wanne wakiwa wamezunguka dunia pande zote nne, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, wakiwa wanazuia pepo nne zisivume. Tunaposema pepo ni uangamivu au vita, uharibifu usije katika dunia mpaka watakapokuwa washatiwa muhuri watu wa Mungu, watumwa wa Mungu, ndipo uharibifu unakuja. 2. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. 3. Akisema, yule malaika aliyekuwa na muhuri wa Mungu akawaambia wale malaika wanne waliokuwa wameshikilia zile pepo nne, akisema, yule malaika mwenye muhuri akawaambia, msizuru nchi wala bahari wala mti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kumbe hapa kuna muhuri ambao watu wanatiwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwanza tunatakiwa tujue maana ya muhuri. Maana ya muhuri, muhuri ni uthibitisho wa umiliki wa kitu fulani. Ndio maana tukienda kununua hata vitu baadhi tunataka muhuri wa kampuni ili kuona kama hicho kitu ni original. Kuwa na stamp, iwe na stamp ya kampuni. Pia ni alama ambayo inathibitisha kitu fulani kipo chini ya mamlaka fulani. Muhuri pia ni alama inayofanya kitu fulani kikubalike kuwa ni halali. Na bila muhuri kitu hicho hakiwezi kupokelewa. Ndio maana mara nyingi kwa watu ambao wanapeleka barua labda za maombi, za kazi au kwenye mambo ya sheria, huwa wanahitaji muhuri uwepo kwenye hizo barua ili ionekane kwamba hiyo barua ni halali. Pia muhuri wakati mwingine inamaanisha chapa au alama ya utambulisho. Pia muhuri ni kadi. Ni kadi au utambulisho au ni cheti kinachoweza kumruhusu mtu aingie mahali fulani. Kwa hiyo ukiwa na muhuri wa shule unaweza kuingia. Kwa hiyo watu hawa wanaopigwa muhuri ni wale wateule wa Mungu walioyafanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu anasema katika Mathayo sura 7:21, Yesu anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo cha kwanza, ili uweze kupata muhuri, unatakiwa uwe umeyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Baba ni yapi? Kama unakumbuka, mapenzi ya Baba katika Yohana sura 6 mstari wa 40 anasema ni haya. Condition ya kwanza, sharti la kwanza ambalo Yesu anasema ili uweze kuyafanya mapenzi ya Baba, anasema katika mstari wa 40 sura ya 6 Yohana, kwa kuwa Yesu anasema kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo ukiwa ukimwamini Yesu, unaona, ukimtazama mwana na kumwamini Yesu, unakuwa na uzima wa milele. Unapigwa alama, unapigwa muhuri, unapewa kitambulisho cha uzima wa milele. Na Yesu anaporudi unakuwa bado una kitambulisho. Ndio maana moja kwa moja utafufuliwa na kumlaki Bwana mawinguni, kama jana tulivyoongelea kuhusu parapanda ya mwisho. Kwa wale wote watakaonyakuliwa ni wale watakao kuwa na kitambulisho, watakao kuwa wamepigwa muhuri, watakuwa na kitambulisho cha kuingia mbinguni. Sasa katika sura ya 7 hii katika Ufunuo utakuja kuona kabisa kwamba kuna wana wa Israeli wamehesabiwa kabisa, wale wateule wamehesabiwa kabisa. Unaona, tukisoma mstari wa 3, yule malaika alipoambia wale malaika wale wanne, tukisoma mstari wa 3, yule malaika aliyekuwa na muhuri wa Mungu alivyowaambia, anasema msizuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Watu 144,000. Naomba hii 144,000 uiweke mstari, nitakuja nikusomee sehemu uwaone hawa 144 wanafanyeje, wako wapi, wanafanya nini na mwana kondoo. Kwa hiyo ina maana hawa 144 katika kabila wana Israeli, hawa ndio waliowafanya mapenzi ya Baba kwa kumwamini yeye aliyetumwa na Baba. Walimwamini Kristo kwa sababu haya ndio yaliyokuwa mapenzi ya Baba. Kwa namba 5, kwa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Rubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri. Sasa hawa ni 100,000 waliopigwa muhuri katika kabila ya Israeli. Sasa angalia hao. Baada ya hapo sasa utajiuliza sasa na sisi je? Hao ni Waisraeli wanaookolewa tu? Sikia sura ya 9. Baada ya hayo, Yohana anasema baada ya hayo natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa, kabila, jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Sasa hapa angalia uhusiano wa yeye aliyeketi katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Ni kwamba wale huu mkutano usiohesabika, huu mkutano usiohesabika ni wale ambao waliyafanya mapenzi ya Baba, maana wamevikwa mavazi meupe, wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Ni wale waliyafanya mapenzi ya Baba. Na Yesu anasema mapenzi ya Baba ni haya, kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa hawa wamefufuliwa siku ya mwisho kwa sababu walifanya mapenzi ya Baba.
Unaona? Kwa sababu unaona hapa wamesimama mbele ya nani? Mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Ina maana, angalia uhusiano. Hawa waliyafanya mapenzi ya yeye aliyeketi katika kiti cha enzi kwa kumtazama mwana kondoo, kwa kutazama ile sadaka ambaye Baba alitoa kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Sikia hawa wanasemaje? Hawa, huu mkutano wote unasemaje? 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. 11. Na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Sasa hapa ili uweze kuelewa hawa, nadhani nishawaelezea katika Ufunuo. Unaweza kusearch video yangu ya Ufunuo 4. Unaona, niliwaelezea vizuri, akiwepo yule aketie katika kiti cha enzi, taa saba za moto, wenye uhai wanne, wazee 24 na mwana kondoo. Kwa na maana kwa mtu ambaye anafuatilia video zangu ataweza kutokuelewa, kwa sababu ni jambo ambalo tulianza ili liweze kutusaidia. Kwa hiyo sasa Yohana akakaa anashangaa. Sasa anashangaa what is going on. Sasa mmoja wa wale wazee akamuuliza swali Yohana. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, yani akaniambia mimi Yohana, je, hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Yohana akasema kwa kweli mimi mambo mbona kama yanani mix. Yohana akamwambia, sasa akamwambia yule mzee, akamwambia, Bwana wangu, wajua wewe wajua wewe. Ndo akamwambia sasa Yohana, kwa sababu kila kitu kiko wazi, anaanza kuambia wale ambao wanaonekana, ambao wametoka katika kila taifa, kabila, jamaa na lugha. Sasa anataka kumwambia ni wakina nani? Akaniambia hao ndio wanaotoka katika dhiki ile kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hawa walimwamini Kristo. Walimwamini Kristo, walifua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, na hao wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatandaza hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye ataongoza katika chemchemi ya maji ya uhai, na Mungu hatayafuta machozi yote katika macho yao. Unaona? Kwao hapa kuna relationship, yani kuna uhusiano wa mwana kondoo na Mungu, mwana kondoo na yeye aliyeketi katika kiti cha enzi. Kwa sababu ukimtazama mwana kondoo ambaye yule aliyeketi katika kiti cha enzi alimweka wakfu awe sadaka mbele za Mungu inayompendeza. Kwa kila na kila amwaminie apate uzima. Kama unakumbuka yule nyoka wa shaba, ule mfano ambao Yesu alitoa wa kwamba kama Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, kila mtazamaye aweze kupona sumu zile za nyoka, ndivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila amwaminie kila mtazamaye na kumwamini awe na uzima wa milele. Sasa hawa mataifa wote walimtazama Kristo. Ndio maana unaona kwa kumtazama Kristo wamepigwa chapa, wamepigwa muhuri. Sasa huu muhuri ni nini? Huu muhuri ni nini? Twende sura ya 14. Muhuri nini? Kwa sababu wale uliowaona 144,000 wale wa kabila ya Israeli, wana Israeli wanaonekana katika Ufunuo Yohana 14:1. Anasema, kisha nikaona natazama huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni. Na watu 144,000 pamoja naye. Tushaona kule. Unaona? Wenye jina lake na la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Jibu umelipata. Wenye, unaona? Hawa 144,000 wenye jina lake, jina la mwana-kondoo na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hapo, mpendwa mtazamaji, nadhani umepata kitu. Umepata kwamba muhuri wa Mungu ni jina la Yesu, jina la mwana kondoo na la Baba. Kwa hiyo sasa hilo ni jina lipi? Wao hawajua. Wao wamesema kwamba ni jina. Wao sasa hapa tutapataje kuokolewa tusipomwangalia Kristo kama sadaka inayokubalika mbele za Mungu ili tuweze kupata uzima wa milele? Kwa sababu tulikengeuka, kadiri tulivyokengeuka Bwana alituonea huruma, akashusha sacrifice, akashusha sadaka ili kila ambaye atamwamini Kristo apate uzima wa milele. Ukimwamini Kristo kwa moyo wako wote unapigwa muhuri, na ule muhuri ndo utakao kufanya tu ufufuliwe siku ya mwisho. Utakuwa na jina lake mwana kondoo na la Baba. Unaona? Kwa wana wenye jina lake na la baba yake naye yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. 2. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi. Unaona, kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao. Piga vyombo na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za wale wenye uhai wanne na wale wazee. Bila shaka unapata kitu kama umefuatilia somo la Ufunuo sura ya 4. Kama umefuatilia somo langu la Ufunuo 4, utakuwa uchanganyikiwi, kwa sababu wataendelea kurudiwa hawa, kwa sababu ndio nilichokuambia tutakapoenda mbinguni hawa ndio tutakao kutana nao. Kwa hiyo yamefunuliwa haya ili tuyasome. Ukiingia mbinguni pale usianze kushangaa mara nani huyu nani, yamesoma. Hata kama hutajua maana yao ni wakina nani, naona, lakini uyajue kwamba hawa wapo wazee wenye uhai wanne na wenye uhai wanne na wale wazee. Anasema namba 3, na kuimba, wanapiga vinubi na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na mbele ya wale wazee, wala hapana mtu awezaye kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Sasa mtu anaweza kuniuliza kwamba wamesema huu wimbo unaujua, umefunuliwa. Ishaandikwa kabisa. Wale 144,000 ndio wanaweza kuimba ule wimbo mbele ya kiti cha enzi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi. Sasa hii ndio sifa. Hii ndio sifa ya wale 144,000. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Unaona? Yaani, sasa hiyo ndio sifa. Walikuwa na mioyo meupe wakimfuata Kristo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Kwa hiyo unaona unaweza kuona kabisa kwamba hawa, kwanza cha muhimu hapa tunachoongelea ni ule muhuri katika uso zao. Wameandikwa nini katika nyuso zao? Wameandikwa jina la mwana kondoo na jina la baba yake. Kila ayafanyaye mapenzi, si kila mtu, unaona, sio kila mtu aniitaye Bwana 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 Yesu Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu, lakini ni wale wayafanyaye mapenzi ya Baba. Na mapenzi ya Baba yangu ni haya, kila hamtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele. Kila amtazamaye mwana kondoo wa Mungu aweze kuwa na uzima wa milele. Aweze kuwa na uzima wa milele. Katika Ufunuo pia, katika Ufunuo 22:4, Mungu anasemaje? Katika mambo yote yanapoelekea mwisho, watakapokuwa katika wako pamoja naye, anawaambiaje? Namba 3, anze namba 3. Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, yani mambo yote yakiisha. Naona baada ya mwisho wa dunia kila kitu na kila mmoja kupata haki yake. Maana kila mmoja atapata haki yake kulingana na alivyochagua, ndio ujira kulingana na kazi yake. Anasema wala hapata kuwa na laana yeyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana-kondoo kitakuwemo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Naona? Na watumwa wake watamtumikia. Namba 4 sasa, soma hapo namba 4. Nao watamuona uso wake, watamuona Mungu uso wake, watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Ushajua kilichoandikwa. Muhuri una utambulisho wa Baba pamoja na mwana kondoo. Unaona? Wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala milele na milele. Unaona? Kisha akanambia, maneno haya ni amini na kweli. Naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kwa hiyo unaona haya mambo tukiongelea muhuri wa Mungu, kila mmoja ana tafsiri yake, lakini neno la Mungu linajitafsiri. Tunaangalia kilichobandikwa, kilichopigwa stamp ile ina nini, imeandikwa nini. Unaona? Kwa sababu tunajua kabisa muhuri wa Mungu ni mamlaka, mapenzi yake. Watu ambao watafanya mapenzi ya Baba au ndio watakao pigwa muhuri. Mpendwa mtazamaji, ninakusihi pamoja nami tuyafanye mapenzi ya Baba. Ni kumtazama mwana, kumtazama Kristo, maana yeye ndiye aliyetiwa muhuri na Baba. Yohana sura 6 mstari wa 27 akasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata milele na milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Kwa Mungu alimtia muhuri mwana kondoo akamtuma duniani ili aweze kutupa uzima wa milele. 28. Basi wakamwambia, sasa kama hutaki tukitendee chakula hiki chenye kuharibika, maana aliwapa mikate. Wakawa wananungunika, wanataka kula mikate tu. Akasema msikitendee chakula kilichoharibika, bali kile ambacho mwanadamu atawapa, yani hata uzima wa milele. 28.
Wakamwambia, tufanyeje ili tuzitende kazi za Mungu? Sasa kazi za Mungu ni hizi. Iwe wewe ni mwinjilisti, pasta, mchungaji, mtu wa Mungu, mtu wa kawaida ambaye anataka kufanya kazi ya Mungu, na kila mmoja. Ndio maana Yesu anasema naja upesi na ujira wangu uko pamoja nami kumlipa kila mtu kadiri ya kazi yake ilivyo. Sasa wanamuuliza tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu, ili sasa mwisho wa siku Yesu atakapokuja tupewe nini? Tupewe ujira. Kwa sababu Yesu anasema ujira wangu uko mkononi mwangu kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Kwa hiyo Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu. Sawa? Mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Sawa? Kwa hiyo akasema kwamba tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Tunapomwamini ujira unakuja, anakuja nao. Ujira anakuja nao kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Bwana na wabariki sana. Tujitahidi sana tuweze kumwamini Kristo. Kupitia kumwamini yeye ndiye tutapigwa muhuri wa Mungu. Maana muhuri wa Mungu ni jina la mwana-kondoo na la Baba yake. Mungu na wabariki sana. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja na roho zetu. Amina.